Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV. Yes, waligani mtazamaji, ni wasaa mzuri kabisa tunapata fursa na wasaa wa kupiga story, kupeana habari na matukio mbalimbali juu ya masuala ambayo yanakuwa yametokea katika pande mbalimbali za ulimwengu. Hii ni Rated Voice ya John Justin John Alet, lakini kama ndo kwanza umebahatika kujoin na sisi, ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Waswahili husema ukistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ni kweli, katika jamii ambayo tunaishi tunatambua tiba asilia ni kitu ambacho kimezoeleka, japo kinakuwa na tafsiri mbalimbali, lakini tiba asilia ni kitu ambacho kimezoeleka. Tumekuwa katika mazingira ambayo babu zetu, bibi zetu na hata wazazi wetu wamekuwa wakitumia tiba asilia, japo tafsiri zinakuwa ni nyingi, wengine wakiamini ni imani za kishirikina, lakini kwa namna nyingine ni tamaduni ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu sana. Wataalamu hawa au watu ambao hujihusisha na kutoa tiba hizi hutambulika kama waganga wa kienyeji, na asilimia kubwa wengi wao wameonekana kuishi katika mazingira duni na kuonekana watu wasio na pesa kutokana na mazingira ambayo wanakuwa wakiishi. Wengi wao huishi katika mazingira ya kujificha kidogo, vijijini, mapolini, na hata wale ambao wanatibia katika miji wanaishi katika mazingira ambayo huwezi kumkuta katika namna ambayo unaweza ukamhesabu kwamba huyu mtu ana pesa nyingi ama ni tajiri. Sasa leo nakukutanisha na mganga wa kienyeji anayetambulika kwa jina la Sosobala Mbatha kutokea South Africa, ambaye huyu ni mtu mweusi wa kwanza kumiliki ndege binafsi na uwanja wa ndege aliokuwa ameujenga pembeni ya nyumba yake. Ndio maana hapo mwanzo nilikwambia ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Mganga huyu mwenye asili ya South Africa, baada ya kumiliki ndege ya kwanza miaka 5 baadaye akaiuza na kupata ndege kubwa zaidi aina ya DC-3 Dakota kwa bei ya dola 650,000. Wanakijiji wakampa jina la utani Daktari Anayepaa, jina ambalo liligonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Mganga huyu kwa baadaye alikuwa na mpango wa kujenga reli, akiwa na malengo ya kuweza kuwafikia kwa urahisi wagonjwa wake. Kwa hivyo mganga Mbatha hakuwa mganga wa kienyeji pekee, bali alikuwa ni mjasiriamali aliyekuwa akimiliki biashara kadhaa ndani na nje ya Nguthu, maeneo alikokuwa akiishi. Licha ya kumiliki biashara, alitengeneza ajira kwa watu mbalimbali, kwa maana viwanja vya ndege viliajiri watu, ndege iliajiri madereva. Kwa hiyo tunaweza tukasema mganga huyu alikuwa ni mganga ambaye ana maono makubwa kweli kweli. Basi ndugu mtazamaji, una nafasi ya kutoa maoni yako kwa kile ambacho tumeweza kukuletea siku ya leo. Je, ni waganga wangapi ambao umewashuhudia katika mazingira yako ambao walikuwa wakifanya mambo makubwa kama ilivyo kwa mganga Nguthu kutokea huko nchini South Africa? Hii ilikuwa Related Voice ya John Justin John Alet. Kwa sasa sina la ziada. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.